We have Damian Evans. Former Deputy President Rigathi Gachagua has urged the people of Embu to continue speaking the truth and highlight the challenges they face. Gachagua made the remarks during a phone call addressed to boda boda operators by Manyatta MP Gitonga Mukunji. The call took place during a meeting to discuss funeral arrangements for Lewis, a boda boda rider who died after succumbing to injuries sustained in an accident while undergoing treatment at Embu Level 5 Hospital. In a point critique of his party colleagues, Mukunji criticized Majority Leader Kimani Ichung'wah and Embu Governor Cecily Mbarire of failing to relay the truth to President William Ruto regarding issues raised by Kenyans.
Watu wa bodaboda nitawaambia kitu moja. Bila discipline hakuna mahali tunaweza. Naweza waambia na niliwaambia jana na juzi na sitakosa kurudia.
Mimi nataka kushauri Kimani Ichung'wah, the leader of majority in the National Assembly. Wewe Kikuyu huwezi fanya mkutano hapa Embu, pia utakuja kutupanga kweli? Utakuja kutupanga hapa Embu kweli? Wacha nirudie tena. Wewe Ichung'wah unaenda kufanya mikutano Western, mahali penye watu hawakujui vizuri. Kikuyu huwezi fanya mkutano, watu ya Embu utakuja kuwapanga kweli?
Na mimi niseme kama hii system ya SHA ingekuwa ikifanya kazi, huyu kijana angesaidika, si ndio? Na mambo hiyo ya uongo ya kusemekana SHA inafanya kazi, watu ya Embu mmekataa.
Moving on, the chairman of the Ethics and Anti